Nimefundwa, nimefundika, najua namna ya kumtunza bwana, najua namna ya kumhendo mwanaume. Upo?
Eti kufundwa, una heshima, unadharau. Si ndo maneno ulioizoea?
Usijali. Tatizo la wadogo zangu mimi nalifahamu, wana upweke. Unajua mwanamke kukaa muda mrefu bila mwanaume nao ni tatizo. Kwa hiyo kuna muda akili inakuwa kama, kwa hiyo nitawasaidia, nitawatafutia wanaume wa kuwaoa. Inabidi sasa hilo jukumu nilibebe mwenyewe kama kaka.
Labda tukaole wote.
Wewe.
My choice, moyo wangu umeshachagua wewe, hata dunia ikigeuka, wanapochochea.
Kabe, mimi nadhani njia hiyo sio njia nzuri kabisa. Yaani inawezekana tukaenda kumkaba ili tu wewe uweze kuwa na ule msichana au kumpata ule msichana. Hivi unahisi akija akigundua itatokea situation gani hapo? Kwa sababu yule msichana mwenyewe hajawahi kukupenda msi.
Mdogo wangu, usione nipo kimya ukazani siko upande wako. Niko upande wako asilimia zote. Nimeenda kwa mganga, nimepewa dawa. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tufanye mambo yaende kama inavyotakiwa.
Phiona wewe. Hapana dadangu. Una roho ya Yesu.
Nitakuwa na roho ya Yesu mpaka lini? Tumemfanyia vituko vingapi? Bado anang'ang'ania hapa. Unafikiri mimi ningechukua maamuzi gani sasa?
Wewe mwenyewe unalijua hilo. Unahangaika, unawaso, lakini yeye hakuwahi kukupenda. Si unaelewa vizuri? Sasa je, ipo siku atakuja atagundua tu kwamba huu mchezo wewe ndio umeufanya au wewe ndio umecheza hii game. Wewe unafikiri itakuwa kuna wakati gani hilo penzi lenu sijui? Eh?
Side, unajua hapa unazungumzia hisia eh? Yaani mtu anayempenda mtu mwingine bro. Yaani wewe unajua kiuni jinsi gani mimi nampenda Boki. Nikikaa hivi sisikii boy hata harufu yake, simuoni machoni kwangu. Afu unasema nini nichukulie poa? Aya, niambie wewe basi. Njia gani unahisi ni sahihi tunaweza tukafanya ili mradi tu Boki awe karibu na mimi?
Aliyekaa chini akakupa ushauri wa wewe kwenda kwa mganga nani?
Wewe usitake kuyajua hayo. Nisikilize mimi dada yako. Sasa dawa ndo kama hivi, ndo hii hapa. Unaona mambo hayo? Unachukua, unaenda unanyunyiza kwenye kizingiti. Akiutoa mguu wake akiruka tu ile dawa, anakufa. Na asipokufa ana paralyze. Unafikiri akisha paralyze binamu atamkubali tena?
Kaka, nina wazo.
Wewe Phiona. Ha. Sawa, sisi hatumpendi huyu dada. Tuna roho mbaya kwake, tunakunja. Ndio kifo. Tumuoe. Mimi mwenzako simo kabisa, wala sikushauri. Yaani hilo jambo tusilifanye. Kwanza, kwa nini hujanishirikisha? Wakati mimi na wewe kila kitu tunafanya kwa ushirikiano ili tukubaliane kwa pamoja. Mimi siwezi kuua. Hapana, haiwezekani. Na wala sikushauri. Hiyo dhambi ya kwako mwenyewe.
Toka lini ukawa mtakatifu? Kwa hiyo hata ningekushirikisha ungepinga? Ungekubali, kwa sababu wewe mwenyewe mambo mangapi umenishirikisha na nimeyakubali. Kwa nini unipinge?
Sawa. Kwa bahati mbaya sasa ndio ushaweka hiyo dawa, umefanya mambo yako, umenuia pale, hajatoka huyo msukule. Hajafa yeye. Unadhani kifo kitamkuta nani? Si binamu? Phiona,
Alafu mbona wewe kama unamtamani binamu? Umesahau kama ametoka na mimi? Huwezi wewe ukawa naye hata siku moja.
Tumefika huko eh. Nipe. Nipe ninakufanya mwenyewe.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri nafathati fil 'uqad, wa min sharri ghasiqin idha waqab. Bismillahirrahmanirrahim. Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema na mwenye kurehemu, naenda kumwaga haya maji ya dua ambayo nimeyasomea katika hii dawa ambayo umenimwagia mawifi zangu, ukaniondolee shari na mabaya ambayo amenuia dhidi yangu mimi na mume wangu. Ee ya Rabbi, ukaweza kunifanyia wepesi katika maisha yangu inshallah.
Rayana, mimi msimamo wangu uko pale pale. Ni wewe kuhama hapa. Mara leo mmepigana, mmewekeana tena madawa mlangoni, watakuja kukuua wale mawifi zako. Hama pale Rayana,
Boke rafiki yangu, nilikumisi. Yaani nilipokuwa kule mkoani, mtu wa kwanza kumisi ni wewe na wazazi wangu. Yaani nilikumisi sana rafiki yangu.
Asante sana rafiki yangu. Najikuta nimekuwa ni mtu wa umuhimu sana katika maisha yako. Vipi lakini za safari?
hapakufai tena, mshafikia pabaya kabisa. Kama mimi leo nisingewasikia wanazungumza pale na kukupigia wewe simu kukupa taarifa, sasa hivi tungekuwa tunazungumza mambo mengine kabisa. Yaani hata sijui ingekuwaje kama mimi sio kuwafumania pale, wanapanga mipango yao. Basi usilie, usilie rafiki yangu, usilie, pole, usilie, usilie, pole, usilie, usilie, pole, usilie.
Mungu amenipa mtihani katika ndoa yangu.
Basi pole, pole, usilie, usilie basi, usilie.
Huko hawana usemi, wote hawajambo, lakini pia hongera na wewe. Nasikia sasa umeingia kwenye penzi zito na kijana fulani hivi mtukutu mtukutu anaitwa Kabe Love.
Kimodo, nakuheshimu sana katika maisha yangu. Kwa hiyo sitaki nikuvunjie heshima yako. Si unanielewa? Nakuheshimu sana. Lakini kama umekuja nyumbani kwangu kuongea huo ujinga, nitakuacha, nitaingia ndani. Sasa sijui nikikuacha hapo utajisikiaje? Ili hali umekuja kwa ajili yangu mimi. Na siku yoyote usiniambie tena habari za Kabe Love. Sitaki kuzisikia katika masikio yangu.
Na wewe hautaniwi? Mimi nakutania bwana, matani tu. Sinajua shoga yako nimekumiss kweli. Lakini nimekuja hapa nataka unisindikize sehemu fulani hivi. Na nimeona wewe ndo kunisindikiza rafiki yangu. Yaani nimetoka safari nigia kwanza nikasema hapa niende kwanza kwa Boke. Kuna mahali nataka unisindikize.
Wapi?
Bwana kajiandae tu. Nitakupeleka huko kwa kapaone.
Nimechoka.
Jamani. Bwana nenda, mimi nakusubiria.
Hapana bana, nimechoka, tufanye siku nyingine basi.
Jamani, yaani kwa hujanimisi udugu wako. Nenda bwana.
Haya sawa.
Nisikilize kwa makini Recho. Na tena uliweke akilini mwako. Mkataba wako utakapofika mwisho, unatakiwa uondoke. Tena uondoke kwa wakati, sio kujivutavuta. Umenielewa? Kwa sababu ninavyokuona, huishi humu ndani kama mpangaji. Unaishi kama ndugu wa huyu wifi yetu. Sasa naona unataka kutupanda kichwani, ni bora uwahi kuondoka.
Hivi Kabe, pamoja na yote umeona haitoshi, leo bora unifuate mpaka nyumbani kwetu. Nimekwambia mara ngapi sikuhitaji Kabe? Wewe ni mwanaume wa aina gani hutaki kuelewa, hutaki kusikia?
Phiona bwana, yaani wewe unihamishe mimi? Yaani kuhusu kuhama sahau. Wewe hauwezi kunihamisha. Labda Rayana na mume wake, ila wewe sahau kunihamisha. Hauna hayo mamlaka ya kunihamisha. Ho, siondoki. Bado nipo.
Sikuhitaji katika maisha yangu Kabe, mbona uelewi?
Boke, mimi nishakuwa misiri ya inzi, alitua kwenye kidonda kibichi. Eh? Kwa sasa hivi siwezi kuruka pasipo na kutua kwenye hiko kidonda kibichi. Na ndio maana unaniona nimekuja hapa kwenu. Nitafanyaje Boke? Bila wewe nishagundua siwezi. Eh? Sasa leo niko hapa kutaka kujua mbivu na mbichi, kama kweli unanihitaji ama unihitaji, mimi nifanye mambo yangu. Lakini nikitazama sura yako Boke, mbona inasema kwamba unanihitaji? Kwani usiniambie tu unanipenda tukayamaliza?
Sasa utaona humu ndani kati yangu mimi na Rayana nani mwenye maamuzi. Alafu isitoshe, kwa jinsi unavyokuja na vijibu vyako vya kijingajinga, naweza kukuhamisha muda wowote ukaondoka katika nyumba hii. Si unanijua mimi Phiona au umenisahau? Sijawahi kufeli kitu chochote kile.
Sihami.
Utaama
Phiona,
Asa kabla tujafikia mbali, changanya hizo mbaliga zako uondoke, nisije nikakuitia mwizi. Na unajua fika tabia zako hapa mtaani, nikikuitia mwizi huwezi ukapona hata dakika moja. Naomba uondoke.
Boke, ina maana kuja hapa kuwasilisha hisia zangu kwamba nakupenda na kuhitaji na kutaka, ndio hiyo sababu ya kunifedhehesha na kunidhalilisha, utake kuniitia mimi mwizi kweli? Jali basi hata kiduchu.
kwa nini unapenda makelele? Muda watu ni mpole mstaarabu. Kosa lake kuwa na ukaribu na mimi. Kingine, kwa nini usitafute mwanaume uolewe ili haya mamlaka unayofanya hapa ukayafanye kule ukiwa kwa mume wako? Umri ushaenda kama jua ni la jioni. Unashindwa kutafuta mwanaume uolewe? Kitu kingine, najua ni bora Mungu akunyime vyote lakini akupe akili, eh? Akikupa akili na fikra pana, kabla hujafanya chochote kile lazima ufikirie kabla ya kutenda.
wakuletwa wakuja leo hii jikute wewe ndio mwenye mamlaka na nyumba za watu, alafu unaongea kwa kujiamini kabisa.
Nakupenda.
Ondoka. Toka.
Na labda tu niongezee, Mrs. Chiko halali ya mie Lecho hapa ahami. Lecho, mkataba wako ukiisha lipia tena. Ukitaka kuhama hapa, labda umetaka mwenyewe, aiza wewe umejenga nyumba yako, umesema unahama hapa, unahamia kwenye mjengo wako. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Na ukiona karatasi limechanwa au bango ukibandika limechanwa, ujue ujumbe umefika. Nadhani tumeelewana.
Rayana, wewe hata usihangaike na wewe. Shida sikuhama mimi hapa. Nitahama, lakini kwa ruksa yako au mume wako, lakini sio wewe kunihamisha.
Kwa sababu hauna akili ya kujiongeza, unaweza ukajua Lecho hajakasirika, amekasirika. Na kuomba uende ukamtake radhi.
Mimi Fiona. Mimi kama mara ya kwanza, ili leo mara ya pili. Ushawahi kuniona mimi namuomba mtu msamaha?
Sawa sawa, Malkia, labda tu nikwambie kitu. Neno samahani au neno msamaha ni neno dogo sana, lakini lina uzito na lina maana kubwa. Kwa ukamwomba mtu msamaha, hata kama alikudharau, yaani ile heshima aliokuwa anakupa mwanzo akaivua, ukimwambia neno nisamehe au samahani, anaweza akairudisha.
Mama, endelea kuhubiria mpaka uimbe, lakini huwezi ukanibadilisha kwa chochote kile.
Fiona, hivi si ndio nyie ambao mlikuwa mumempokea huyu bibi kwa shangwe, ndelemo na vifijo? Si ndio nyie ambao mlikuwa na upendo wa agape dhidi yake? Ule upendo uko wapi kwa sasa? Mbona hauonekani? Ile shangwe ambayo mlimpokea nayo siku ya kwanza au wakati mnaanza kumfahamu, na sasa hivi mbona siuoni?
Kaka, utaniambia nini nikuelewe wewe? Kwa sababu wewe mwenyewe hapo ulipo hujielewi. Na hizo nderemo unazosema wewe ni kweli, lakini ilikuwa kipindi kile wakati ameficha uhalisia wake na sio sasa hivi. Unaonekana kabisa hujui tabia za mke wako kabisa, kwa sababu ukiwepo wewe anatuaktia kama yeye ni mtu mzuri sana na ana utu, lakini huyo hapo wifi huyo mkeo ana roho ya ajabu sana, ana roho chafu. Anapika samaki, anatuona kabisa sisi tunakula maharage, lile shombo la maji ya samaki ndio anakuja kutumwagia pale kwetu. Unafikiri kaka sisi tutajisikiaje? Huo si uchoyo?
Nisikilize, hayo yote ambayo unayazungumza wala hayaendani na huyu mtu, na siwezi kufikiria kwamba hata siku moja anaweza kuthubutu kufanya upuuzi wa namna hiyo. Sijajua una maana gani au dhamira yako ni ipi mpaka uje kuzungumza vitu kama hivi. Hebu jaribu kubadilika basi.
Na huwezi kujua, hutokuja kujua kamwe, kwa sababu katika wanaume mabushoke wewe ni bushoke namba moja.
Unasemaje wewe? Unajua mchawi sio mpaka kuroge kwa ndumba. Hata kwa haya ambao wanayafanya hawa binamu zangu ni uchawi tosha. Na sio tu wachawi, huenda wakawa hata washirikina hawa. Na siku zote wanasema kwamba mchawi akizeeka anakuwa shetani.
Lakini acha nikwambie kitu. Hii haiwezi kuniondolea mimi kukupenda wewe, na wala haiwezi kutufanya tukafarakana.
Usijali mume wangu, naomba usiumize kichwa sana kuhusu hili swala. Kama ni kaka yao, wanapaswa kukuheshimu na kukusikiliza, lakini hawakusikilizi wala hawakuheshimu. Je, mimi mtu baki? Cha msingi nitamwomba Mungu na nitaendelea kumwomba Mungu anipe subira na uvumilivu katika ndoa yangu. Siwezi kuvunja ndoa yangu kwa sababu yao. Nakupenda sana mume wangu na sihitaji nikupoteze kwenye maisha yangu. Na ikitokea mimi na wewe tumeachana, ujue kifo kimetutenganisha.
Ndio maana nakupenda sana, maana najihisi ni mwanaume mwenye bahati zaidi duniani kwa sababu tu ya kupendwa na wewe. I love you so much. Eh?
I love you too, my husband.
Oh my God. Eh?
My choice, moyo wangu umeshachagua wewe, hata dunia ikigeuka, wanapochochea, wanapopanga mipango yao na kushika mkono, ninasimama na wewe. My choice, my love, ni wewe. Kila jioni chakula mezani, macho yao yanazungusha maneno, honi kama hatoshi, wakijifanya watakujali, lakini unaniangalia kimya, macho yako yananieleza yote. Kama unaamini basi ngoja, nami nasema mbele yao wazi. My choice, moyo wangu umeshachagua wewe, hata dunia ikigeuka, wanapochochea, wanapopanga mipango yao na kushika mkono, ninasimama na wewe. My choice, my love, ni wewe. Wakisema wende, nazidi kukukaribisha. Wakisema tuachane, nazidi kukuweka karibu kifua.